Kassim Majaliwa, Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, itifaki imezingatiwa. Wageni waalikwa wote, naomba nitoe wasifu wa baba yetu Mzee Fredrick Werema ambaye sasa ni marehemu. Baba yetu alizaliwa tarehe 10 mwezi wa 10 1955 katika kijiji cha Kongoto, wilaya ya Musoma vijijini, mkoani Mara, akiwa mtoto wa tano katika familia ya Mzee Werema Magira na Birobi Solongai. Marehemu alimaliza shule ya msingi mwaka 1971 na kujiunga shule ya sekondari ya Bwiru mwaka 1972 na kuhitimu mwaka 1975. Mwaka 1977 alihitimu kidato cha sita cha shule ya sekondari ya wavulana Songea Girls. Marehemu alijiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kuhitimu shahada ya kwanza ya sheria mwaka 1984. Mwaka 1993 alijiunga chuo kikuu kiitwacho American University of Washington nchini Marekani na kuhitimu shahada ya uzamili ya sheria. Mwaka 1996 alihitimu mafunzo ya sheria ya madini, yani mining law, katika chuo kikuu cha Sussex. Mnamo mwaka 1994 alipata mafunzo ya haki za binadamu na baadaye kuendelea na kozi mbalimbali za masuala ya uongozi. Ajira. Jaji Werema alianza kazi kama mwalimu katika shule ya sekondari ya Shaban Robert jijini Dar es Salaam mwaka 1979 hadi mwaka 1980. Jaji Werema pia alikuwa wakili ofisi ya mwanasheria mkuu kuanzia mwaka 1984 hadi mwaka 2006. Mwaka 2007 alikuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania mpaka mwaka 2009. Mnamo mwaka 2009 Jaji Werema aliteuliwa kuwa mwanasheria mkuu wa serikali, nafasi aliyohudumu mpaka mwaka 2014 alipojiuzulu. Familia. Mpendwa wetu, baba yetu Jaji Frederick Mwita Werema alifunga ndoa na Bi Blandina Mapunda na kufanikiwa kupata watoto watatu. Ugonjwa. Baba yetu Jaji Frederick Werema alianza kujisikia vibaya tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Hali ilipozidi kuwa mbaya, tulimkimbiza hospitali ya Taifa Muhimbili ambapo madaktari wajitahidi kuokoa maisha yake, lakini mauti ilimkuta mnamo tarehe 30 mwezi wa 12 2024 saa 7 mchana. Marehemu Jaji Werema ameacha mjane, watoto, utanashati wake na utaratibu wake zaidi kwa hekima na busara zake katika familia yetu. Nashukuru.
Nakushukuru sana kwa niaba ya familia kwa wasifu huo na poleni sana kwa mara nyingine tena. Sasa mabibi na mabwana, naomba nitoe salamu.